Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Sabikha TV popote pale ulipo, bila shaka hujambo na ukilele vema na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani vema kabisa, ikiwa hili ni kumi la pili, kumi la maghfira, tukitoka katika kumi la kwanza, kumi la rehma, na Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kutujazia rehma kwa sababu kipindi hiki cha Ramadhani Qur'an imesoma kwa wingi, tunaona mashindano mbalimbali yakifanyika, na iliyopita mashindano yafanyika siku ya Jumapili, ilikuwa mashindano makubwa kabisa ya kitaifa chini ya Ukhti Aisha Sururu imefanyika pale. Tumeona washiriki mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali, kutoka visiwani Pemba na kadhalika, kutoka mikoa ya Tanga, Dodoma na sehemu zingine, maeneo ya Mbande jijini Dar es Salaam. Kubwa hasa ni kuja kuzungumza tuna waumini wa dini ya Kiislamu kuhusiana na swala zima la mwezi mtukufu wa Ramadhani, pengine harakati zao za maisha ziko vipi, biashara kipindi hiki ziko vipi, pengine kitu gani ambacho kimejiri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hii ni Sabikha TV Online na mimi ni Abu Ramadhani, endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Na mtazamaji wa Sabikha TV, kama nilikuambia hapo awali, tupo Mbande hapa jijini Dar es Salaam. Kubwa hasa ni kuzungumza na waumini na jamii ya Kiislamu kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pengine biashara iko vipi kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mbele yangu ninaye Sheikh hapa, anaweza kutuambia anaitwa nani, hatimaye atuelezee biashara iko vipi kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asalamu alaykum.
Wa salamu tullahi barakatuh.
Naam, Sheikh, unaitwa nani?
Naitwa Muhammad Mshamu Mketo.
Naam, tuambie biashara ya kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani iko vipi?
Biashara kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mwaka huu imekuwa mzuri. Biashara imechangamka, inatembea vizuri, tofauti na miaka mingine, tofauti na miaka iliyopita. Ala, nimekosea, kumi la mafila, ila rehema ilikuwa la kwanza, ili ni kumi la mafila ya.
Pengine wito wako sasa ni upi kwa jamii ya Kiislamu ambao wapo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wapo katika kumi la pili la maghfira na wao wanafanya shughuli mbalimbali, nini ambacho unawasa kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Nacho hasa ni kuongeza juhudi ya ibada tu, ibada mbalimbali za ikiwemo swala za usiku, swala za tarawih, yani tujitahidi sana tu, iwe yani tuzidi kuzitafuta rehema za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Itakuwa ni vizuri zaidi.
Pengine nini hasa ambacho unawaambia wale ndugu zetu ambao wao wakifika Ramadhani ndo wanaanza kuswali, wanaanza kufanya yale mema, na akiisha Ramadhani hawafiki tena msikitini?
Huo ni mtihani sana, kwa sababu yani unapokuwa unafanya ibada kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana sasa wewe utakuwa umwabudu Mwenyezi Mungu, ila unaabudu mwezi. Ukifika mwezi ndio unaabudu, sasa huo ni unakuwa ni mtihani. Kwa sisi Waislamu inabidi ufanye ibada yani kama ilivyo inavyokuwa kwa miezi mingine, inabidi uendeleze unapokuwa amani. Kwa mfano mwezi mtukufu wa Ramadhani unapokuwa tulivyo hivi, yani ukishaisha basi ingekuwa tunaendelea hivi hivi kwa vizuri zaidi yani. Na waasa hivyo kwa wenzangu.
Kwa hivyo, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, unaitwa nani?
Naitwa Mama Jazaka, nauza kwenye soko la Mbande, nauza biashara ndogo ndogo kama nyanya, nauza karoti, hoho, vitunguu, kila kitu nauza hapa.
Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni kumi la pili, kumi la maghfira. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anawaka mbali ndugu zetu ambao wametangulia. Ukiwa kama mfanyabiashara katika soko ile la Mbande na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, pengine biashara iko vipi kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mashallah, alhamdulillah, biashara inaenda vizuri, namshukuru Allah. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na azidi kuwapa na wengine. Mimi upande wangu namshukuru Mwenyezi Mungu. Mashallah, mwezi wa Ramadhani biashara zangu zinaenda vizuri.
Okay. Naam, pengine wito wako sasa ni upi kwa wale wakina mama ama jamii ambao wao hawajapata na nafasi ya kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Nawaambia wajitahidi sana wafunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana una neema za aina ya pekee yake zisiokuwa na mfano na miezi mingine.
Nakushukuru sana.
Mashallah, na mimi nashukuru sana, muendelee na kazi zenu vizuri.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Yahya Ali Mketo, mkazi wa hapa Magengeni Mbande, kata ya Chamazi, wilaya ya Temeke.
Biashara iko vipi kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukiwa katika kumi hili la pili, kumi la maghfira?
Tunashukuru tulipokuwa tumeanza mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hali ya biashara kidogo ilikuwa imetuyumbisha, hasa kwa upande wa vifaa kama vya futari. Miogo ilikuwa haikupatikana kabisa, ndizi hazikupatikana, magimbi yalipatikana lakini yalikuwa bei ya juu kabisa. Lakini alhamdulillahi rabbil alamin, baada ya kama wiki moja mpaka kuingia ili kumi la pili, tunashukuru kidogo vitu hivi vimeanza kupatikana.
Na bei kidogo imekuwa tafifu. Kwa mfano magimbi imekuwa katika hali ya bei ambayo ya wastani kiasi ambacho kila muumini na anaweza akaifikia.
Pengine wito wako sasa ni upi kwa jamii ya Kiislamu ambao wamepata nafasi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia wanafanya ibada mbalimbali? Nini hasa ambacho unawaasa kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mimi labda ninachotaka kuwaasa Waislamu wenzangu kwamba kwanza, ibada ya funga ni ibada nzito. Ni ibada ambayo inapitia changamoto nyingi, na hauwezi ukapata fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu katika ibada hii bila kupitia changamoto. Hakuna mapato yoyote mwanadamu unaweza ukayapata bila kupata mtikisiko, hata kizazi, hata kilimo, hata uchumi wa aina yote. Pia hata ibada ya Mwenyezi Mungu tusitegemee kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikaja tu kiurahisi urahisi. Kwa hiyo changamoto kujitokeza mwezi wa Ramadhani, ugumu huu wa hali ya kupata futari, ima kuwa na jua kali sana miaka mingine, ima kuwa na vitu vingine, hivi ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza Waislamu tujue kwamba kipindi hiki ni kipindi ambacho ili upate ibada iliyokamilika basi upitie magumu. Kwa hiyo mimi ni waase Waislamu wenzangu tuwe na subira. Hizi siku 30 ni siku ambazo kidogo ngumu, kuna haya na haya na haya na haya. Kwa hiyo lazima tuone kwamba tumeingia katika ibada na tuwe tayari kupambana ili kupata radhi za Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na mtazamaji wa Sabikha TV, kama ulivyoweza kuwatazama wakina mama na wakina baba ama wafanya biashara kwa ujumla katika soko hili la Magengeni Mbande, wameelezea kwa kina zaidi kuhusiana na biashara kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wameelezea biashara kipindi hiki si mbaya sana, ni nzuri, tofauti na miaka mingine. Ramadhani inapofika inakuwa biashara inakuwa ni ngumu, halikadhalika upatikanaji wa futari ama wa bidhaa mbalimbali inakuwa ni vigumu zaidi, lakini kipindi hiki alhamdulillah, wanashukuru kwamba sio mbaya sana, ni nzuri, na wameelezea mengi sana. Ikiwa tupo katika kumi la pili la mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, kumi la Maghfira, wameelezea kwamba wanapenda kuwahusia ndugu zao Kiislamu kuweza kufunga na kutimiza ibada ili kuweza kukamilisha jambo jema kabisa la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sabikha TV Online nao walifika hapo kwa ajili ya kuletea taarifa moja kwa moja kupitia Sabikha TV Online, ambao wao wamekuletea kipindi mwanzo hadi mwisho, na hadi hapa hatuna la ziada na kutakia Ramadhani Karim.